Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Napenda kuwapa salamu za Noeli na mwaka mpya, mwaka tunaotarajia 2025. Ninawatakieni nyote furaha na heri kuu za Krismasi na mwaka mpya 2025. Sikukuu ya Krismasi huadhimishwa na Wakristo na wasio wakuwa Wakristo. Lakini kwa Wakristo tunaadhimisha kukumbuka siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na Mkombozi. Fumbo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni fumbo la umwilisho wa neno wa Mungu. Yaani Mungu aliye roho tupu anatwaa mwili katika mwili wa Bikira Maria na kuwa mwanadamu. Umwilisho una maana kubwa sana kwetu. Umwilisho unautukuza mwili wa binadamu na unamfanya Mwenyezi Mungu akae kati ya wanadamu. Hapo tunapata jina jingine la Yesu ambalo ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Katika salamu hizi ninapenda tukumbuke kuwa kwa kutukuzwa kwa mwanadamu tumekubali deni la kulinda utukufu wa mwili wa binadamu. Kwa hiyo, kwa Krismasi na mwaka mpya tujitahidi kulinda na kuheshimu mwili, miili yetu na miili ya wengine. Tuzingatie yafuatayo. Mosi, tusimuue mtu yoyote akiwa katika hatua yoyote tangu ujauzito hadi uzeeni, akiwa katika afya au akiwa katika ugonjwa. Pili, tusidhalilishe nafsi ya mtu kwa vitendo vyovyote haramu, mathalan utumwa, biashara haramu ya watu, utekaji nyara, ubakaji, ulawiti, usagaji, utesaji wa watu na hata uvaaji wa mavazi kinyume na maadili yetu ya kitaifa. Yesu Kristo mfalme wa amani awe ndiye shujaa wetu. Atuhamasishe katika majukumu yetu kwa mwaka mzima 2025. Nawatakieni nyote heri na baraka tele za Krismasi na mwaka mpya. Yesu alikuja ili tuwe na uzima na hakika tuwe na uzima tele. Asanteni, sikukuu njema. Mungu awabariki.